Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika habari pamoja na matukio kama ambavyo inatufikia katika meza yetu ya habari, na siku ya leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2021, imetufikia taarifa ya masikitiko, taarifa ambayo nimeona si vibaya nikakufahamisha katika chaneli yetu ya G Media TZ. Kama hujasubscribe hakikisha unafanya hivyo, na kama hujabonyeza alama ya kengele hakikisha unabonyeza ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba abiria waliokuwa wanasafiri kutoka Mpanda mkoani Katavi kwenda Kasulu mkoani Kigoma wamenusurika kifo baada ya basi la kampuni ya Adventure lenye namba za usajili T186 AKX walilokuwa wakisafiria kupinduka katika eneo la Mlima Kamba karibu na mto Malagarasi na takriban kilomita 2 tu kutoka Uvinza. Katika taarifa hiyo ni kwamba ajali hiyo imetokea tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2021 majira ya saa 4 asubuhi, ambako mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Uvinza ambaye anafahamika kwa jina la Mrisho Hassani amesema ya kwamba wamepokea majeruhi 16 ambao kati yao ni wanaume na sita ni kati ya hao watu 16 watu sita ni wanaume na huku wanawake wakiwa ni watu 10, na ameongeza kuwa majeruhi wanne kati yao hadi sasa hali zao sio nzuri, ikiwemo kondakta wa basi hilo ambaye anafahamika kama Idi Mande ambaye amekatika miguu yote na kusababisha kupoteza damu nyingi. Na katika taarifa ya masikitiko ambayo imetufikia asubuhi ya leo katika ajali iliyotokea siku ya jana ni kwamba kondakta wa gari hilo ambaye alikuwa anafahamika kama Idi Mande tayari ameshatangulia mbele za haki, kama ambavyo ilielezwa kwamba hali yake haikuwa nzuri. Basi hadi kufikia asubuhi ya leo, taarifa iliyotufikia mezani ni kwamba ameshafariki dunia, na hii ilikuja baada ya kupoteza damu nyingi na alikatika miguu miwili. Na katika swala hilo siku ya jana, katika kuelezea, daktari hakutoa taarifa za msiba kama ambavyo nimekufikishia, lakini yeye zaidi alieleza ya kwamba jitihada za kumsafirisha kondakta huyo kwenda katika hospitali za mkoa kwa matibabu zaidi zikifanyika siku ya jana hiyo alieleza, na kama ambavyo nimekuambia ni kwamba ameshafariki dunia. Lakini sisi kama unaofahamu, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na kujuza. Hebu hakikisha kwamba unatazama video hii ya moja ya manusura wa ajali hiyo akizungumza mwanzo mpaka mwisho katika kile ambacho kilitokea na hasa kwamba chanzo cha ajali kilikuwa ni nini, na kisha tusisahau kumwombea ndugu yetu ambaye ameshatangulia mbele haki kutokana na ajali hii. Behind the MIC, behind the mic, ulikuwa nami the update wako ambaye nimekusogeza hili ama out.
Mpanda kwenda Kigoma. Nimetoka Mbeya. Toka Mbeya nimelala pale Mpanda, nikawa nimepata usafiri kuja Kigoma. Sasa nyuma kidogo ya hili daraja la mto nani Malagarasi, nyuma pale breki zikawa zimefeli za ile gari tulikuwa tunakuja nayo. Sasa dereva naona alichokifanya, akaona anakokwenda ni mteremko mkali na breki hazikamati. Alichofanya ni kudondosha ile gari. Kwanza alidondosha upande wake kule, ile gari ikapiga upande wake kule, ikarudi upande wa pili ambao tulikuwa sisi madirisha ya upande huu, ndio tukawa vile vioo upande huu vikawa vimepasuka vyote, gari ikawa inaserereka. Sasa upande huu ndio tumeumia sana kuliko uliokuwa upande mwingine huu. Tunashukuru tumefika hapa hospitalini, kama mnavyotuona tumepata matibabu vizuri. Nimeumia sehemu za mkono, maana bega hili ndio lilikuwa upande wa kioo. Sasa ile gari ilikuwa ina slide, inaburuzika. Sasa kile kioo kaa kimepasuka, huu mkono kaa uko chini kwenye zile kokoto.
Naburuza chini.
Sasa ndio nikawa nimegulika upande huu kama unavyoona,
Pole.
zile kokoto zikawa zimesaga huu mkono. Bahati nzuri nikawa nimefanikiwa kutoka. Kuna bonge mmoja yule naye kumsukuma sukuma ile nikawa nashindwa. Sasa nilikuwa nashindwa kupumua, si unajua niko chini watu waka nikawa naambia bonge hapa nakufa, nakosa hewa tu, nyenyuka kidogo, anisikii, watu wamejaa.
Wanakuangukia, wanakulalia.
Majina yangu naitwa Ilambona Richard Anton. Ni mwathirika wa ajali hii ambayo imetokea Adventure. Jinsi ilivyokuwa, Kwamba gari ilikuwa iko spidi kidogo, lakini kwa mara ya kwanza tulikuwa kwenye geti lile la hifadhi, gari iligonga geti, akawa amesimamishwa dereva. Wamesimamisha dereva pale, wakawa wameongea na wanatoleana maneno, baadaye kwa tumeruhusiwa. Lakini kwenye kuelekea kwenye kona, kabla hatujafika kwenye mto Malagarasi, ndio ajali ilipatikana. Lakini ajali ilipatikana baada ya breki kufeli, kwa sababu dereva alikuwa yuko spidi, alafu kulikuwa kuna kona. Kwa hiyo pale ndio ajali ifaje ilipotokea. Lakini pia nasema kwamba makonda wawili ndio walikuwa hapo mlangoni, lakini mmoja ndio aliumia, na mimi ndio nilikuwa mtu ambaye nilikuwa natoa support kwenda kumsaidia huyo konda. Nimemsaidia, nimemtoa, maana miguu yote miwili tuseme imechanika, imebaki mifupa tu, na mtu mwingine mmoja ndio mguu umekatika na mifupa tena imebakia. Lakini pia na mama mmoja ndio amechanika maeneo ya hapa. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuokoa, maana asingekuwa Mungu nadhani tusingefika mahali hapa. Kwa hiyo kwa utaratibu tu ni kwamba tungepata huduma mapema, kwa sababu gari tumekaa pale karibia nusu saa, kama sio nusu saa, saa nzima tumekaa pale tunahangaika kuokoa watu. Maana aliyekuwa yuko mahututi zaidi ni mtu ambaye amebanwa na gari kwenye upande wa mlango wa kuingilia abiria, alikuwa mtu mmoja tu amebakia. Kwa hiyo tulihangaika kumtoa. Yeah, hizi ni purukushani tu za maana kiatu changu cha hivi viatu vyote nilikuwa namuokoa jamaa ambaye amekatika miguu yule. Kwa hiyo kiatu kimoja sikujua kiko wapi, kingine kiko wapi. Kwa hiyo nilivamia tu kwenda kumleta hapa hospitalini ili apate huduma ya kwanza.
Pole sana.
Nashukuru.
Yaani wakati tunapata ajali kwanza, yaani ni kama nilikuwa na tempa fulani, maana nilikuwa kama sielewi kilichotokea. Kwa wale ambao walikuwa vizuri kwa wakawa tu wana harakati za kuokoa, maana wengine bado tulikuwa tuko chini na waliokuwa bado wamela, yaani ule mkanyagano wa watu kulaliana nini.
Kwa majina anaitwa Dr. Mrisho Hassani, ni mganga mfawidhi kituo cha afya Uvinza. Tumepokea majeruhi wa basi la Adventure, basi ambalo linafanya safari za kutoka Mpanda kwenda Kigoma. Idadi ya majeruhi tuliopokea, tumepokea majeruhi 16. Kati yao 16, 10 ni wa kiume na 6 ni majeruhi wa kike. Hali za majeruhi 16, tuna majeruhi wanne ambao hali yao sio nzuri. Na kati yao wanne kuna majeruhi mmoja ambaye kaumia zaidi, hasa upande wa miguu, miguu yake imesagika kiasi kwamba imefanya alipoteza damu nyingi. Kwa hiyo tutampa rufaa ya kwenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya matibabu zaidi,